Yes, Moses.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Your Excellency, kuna kitu umesema kwamba hawa watu si ati hawana kazi ya kufanya. And I want to assure you, I'm a very busy man. And I'm not here by accident. Niko hapa kimakusudi. Na mimi sio mtalii na sikuja hapa kufanya research. Kwanza, it is decision time in our country. Ni wakati wa watu kuchukua hatua na kuamua, kwa sababu the choices are very clear. Kuna ile team inataka kurudisha Kenya nyuma na kuna ile team inataka kupeleka Kenya mbele. Your Excellency, I'm here because I have chosen to be with the team that want to take Kenya forward. Kama kuna kitu ambayo imeniweka huzuni ni kusikia ati watu wanataka kurevise the policy agenda which we have achieved. And by the way, some of those people tuliandika manifesto na wao. Afadhali wale wengine hawakuweko tukiandika manifesto. Huko Amerika mtu anaitwa Barack Obama alileta kitu inaitwa Obamacare. Trump safari mbili hajaweza kubadilisha Obamacare because it was not for Obama, it was for the people of America. Maneno ya afya, maneno ya nyumba, ile maneno ingine yote unafanya, it is not about you, it's about the people of Kenya. Jomo Kenyatta alikuja akatuwekea msingi ya Kenya hii. Mzee Moi akakuja na mambo yake. I remember one of the things I was known for when I was minister, maneno ya industrial park ambayo imeongelewa hapa. If you don't know, I learned from Moi. Alikuwa na kitu ilikuwa inaitwa District Focus for Rural Development, na ndio hiyo ya kusambaza maendeleo Kenya yote. So Moi alichangia, Kibaki akachangia, Uhuru akachangia. I have not heard anybody akisema tutabomoa Thika Road. Eh? Sababu tumekuja after Kibaki. Sijasikia mtu akisema tukabomoa expressway. Why would one want to campaign on the basis of reversing what has been done, not by the president's personal money, but by the taxes that all of us collect? For me, it's very sad. Ya pili, Your Excellency, nikiangalia mbele, mi naona mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Iko sawa, haiko sawa? Iko sawa, haiko sawa? Your Excellency, for the 60-something years we have been independent, this country, we have developed it on the basis of services and on the basis of what is on the service of agriculture. For the first time now, we have the chance to also develop this country from what is beneath our earth. What you are doing in Turkana with the oil that will now go to the Sovereign Wealth Fund will change this country forever. What Joho is doing in mining and blue economy, we have a chance. People, mimi ni mtu ambaye anasafiri kupeleka hii Kenya hapo mbele. Mwisho, mimi nakuuliza Your Excellency, wacha niruhusu tu nikuite vile profesa nakuita William. Umesema 580,000 viongozi wa UDA ambao watachaguliwa. Yani me, I will also have access to those people. Hata nikitaka kushindana na wewe kwa nomination ni wangu pia. Ah, mimi nimefika jamani. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, asante sana Moses.
Your Excellency, one point, kuna mama amekuuliza hapa anaitwa Rukemi kutoka Nyeri. Na hiyo swali ameuliza na rafiki yangu is very important question. Violence is a bad thing and we condemn violence, and violence begets violence. But violence is not only physical. Wakati mtu anasimama anasema one term, anashangiliwa. Mwingine anasema two term, anakuwa heckled. That is also a form of violence. And I want to declare here, there is no physical violence, na violence of heckling, na violence of denying other people. Na kutoka hapa mbele kitaeleweka, tuko huko, mkirusha tunarusha. Asante sana.
Haya.